Sasa hapa kuna watu mara mbili. Kuna wao wafanyao maovu juu ya hilo agano, na kuna wao ambao tunaletewa tukianziwa, lakini watu aina gani? Watu aina gani? Lakini watu wamjuao Mungu wao. Ni vibaya sana awe Mungu wako na haumjui. Yesu wako na haumjui. Angalia vile imeleta, lakini wao wamjuao Mungu wao. Kwa hivyo wao wa huyo Mungu wanapaswa kumjua Mungu wao. Wakristo mnapaswa kumjua Mungu wenu. Ni vile ni ngumu kuongea, ningeiongea wazi lakini nitaleta vita. Wacha nisilete vita. Wafanyao nini? Watu wa aina gani? Wamjuao Mungu wao. Watafanya nini? Kumjua Mungu peke yake, number one, watakuwa nini? Watakuwa hodari. So uhodari inapatikana wapi? Haleluya! Uhodari inapatikana wapi? Kwa kimombo hodari inaitwa nini? They shall be strong. Hodari kwa vita, hodari kwa mambo, hodari kwa vitu, hodari kwa vitu, kumaanisha kwamba ako very strong. Kwa hivyo kujua ni kupata nguvu ambayo inakufanya unakuwa strong. Ama lugha nyingine tuseme kumjua ni kukuwa strong. Haleluya! Kumjua ni kukuwa strong. Wamjuao, sio Wakristo wote, wamjuao. The more unamjua, the more you become strong. The more unakuwa strong, majaribu haikupeleki mahali. I know my God. I know my God. Ninajua Mungu wangu Pastor Simiyu. Najua aliyeniita kwa huduma. You cannot shake me. You cannot shake me. Mimi ninaitwa unbeatable, unbwogable. Hey! Why? Because I know my God. You cannot disqualify me. Haiwezi. You cannot. I know my God. I know my God. Hallelujah. Wanaomjua Mungu wao hawababaishwi, hawababaishwi, hawatishwi tishwi. Wewe unatishwa tishwa kwa sababu hakuna kitu unajua. Haujui, ndio maana unatishwa tishwa, unababaika. Haujui, ndio maana paka ikitembea juu ya nyumba unajificha chini ya kitanda. Wewe na paka nani anafaa kujificha? The devil is a liar. Paka ikitembea juu ya mabati na kalia juu ya kitanda, siwezi enda chini ya kitanda. Paka zikuje zilie kwa nyumba yako vile zinaliaga. Si kuna saa zingine kuna vile zinaliaga. Oh, enda uliza huwa anasemaga aje? Lieni mkimaliza muende. Why? I know my God. Hallelujah. It's not about anointing oil. I know my God. Paka ikitembea juu ya mabati, tembea. Unataka kutembea raundi ngapi? Sita, tembea. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Enda. Umetumwa kufanya nini? Tumekutuma kukuroga. Haya, anza kukuroga, ukimaliza enda. Why? I know my God. Hadi umetumwa kufanya nini? Tumetumwa tukuue. Haya, fanyeni bidii mniue, mkimaliza muende. Why? Because I know my God. Hallelujah. Hallelujah. Nitakuroga. Nani ababaika ukiniambia utaniroga? Ubabaishe nani akuniambia utaniroga? Nani? Oh. Kuna wakati mmoja nilienda kwa hoteli. Nilipoenda kwa hoteli nikirudi kwa gari yangu nikapata ilizi. Nimewekewa ilizi, nikaanza kujiuliza hii.
Ya nini? Wangeandika hata kwa karatasi ndio nijue ilikuwa ya kufanya nini. Ya, nikapata hirizi. Nikasema afadhali mngeandika hii hirizi ilikuwa ya nini ndio nijue, maana sasa mmeweka tu sijui, sikuitoa, niliikalia. Nikakuja nayo mpaka hapa kwa kanisa. Nikasema kama ilikuwa kunigongeza na gari, twende kazi. Kama ni imewekwa inigongeze gari, twende. Kama mmeweka inichanganye, ndio nione sijui ati kimama kinasimamaka kwa barabara. Twende, twende. Why? I know my God. Na watu wanaomjua Mungu wao hawababaiki, hawababaishwi, hawasumbuliwi. No. Mimi tauni nzima ya Kericho inigeuke, haitanifanya chochote. Wewe unajua Simiyu? Mimi nitahubiri hapa na shingo mrefu bado, na nitahubiri powerful. Why? I know my God. Watu wote wainuke waseme wewe si pastor, wewe hujaitwa na Mungu, hatukutaki. Tawaambia sawa, poleni, asanteni, lakini hiyo hainitoi, hainiondoshi. Nitaendelea kufanya maana namjua Mungu wangu. Ninawaombea wamama tumjue. Ninawaombea wazee tumjue. Tumjueni huyu Yesu. Kumjua ni nguvu. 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 Haleluya! Wanaomjua watakuwa hodari. Kwa hivyo ukimjua kuna vile unakuwa. Haleluya. Haleluya. The more unamjua Yesu kuna vile unakuwa. Wanaomjua watakuwa. Wanaomjua watakuwa. Kwa hivyo kumjua Yesu ni kukua. Kumjua Yesu ni kukua. Tofauti. Kumjua Yesu ni kukua tofauti. Watakuwa hodari. Na jambo la pili, na kutenda mambo makuu. Ni akina nani watatenda mambo makuu? You can't take this scripture and make it a prophecy. It can't work. Hii scripture iko na what we call principle. Ni kweli? Kuna kanuni. Kanuni ni gani? Kanuni ni kumjua. Now I can't stand here nianze kuprophesy. In the mighty name of Jesus, ninakutangazia kukua hodari, ninakutangazia kufanya milipuko, utafanya milipuko. Mr. Preacher, please excuse me. Excuse me, Mr. Preacher. Sometimes washirika mnafaa kuambia pastor, excuse me pastor, what you are saying needs a principle. Inahitaji principle ndio itimie. Kuna magia unaweka ndio inakuwa. Hii sio ile ya kurushia watu. Lakini Wakristo pia nao wanataka mahali ya kuachiliwa bila principles. Wanataka wapatiwe chakula bila order. Wachukue vile wanataka. Nakataa kupeana vitu za aina hizo. Lakini Mungu akiachilia na hiyo nitaisema. Lakini vitu vya principles tufuate. Principle ni kufanya nini? Principle ni kufanya nini? Kumjua. Ukishamjua, si wacha tufungie hiyo maneno hapo, tuendelee Jumapili ijayo katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu. Kuanzia leo matamanio ya moyo wangu ni kukujua, nikujue zaidi. Amen. Haleluya. Haleluya. Sasa waimbaji wetu wakianzishwa na pastor. Si Mungu ape neema mtunge nyimbo ya kujua basi. Mtunge nyimbo ya kujua inahusiana na kujua. Itakuwa vizuri. Wangapi wamebarikiwa mpaka hapo? Mwili hapa haijabarikiwa, hapa ni nafsi imebarikiwa. Amen. Haleluya. Nataka sister yangu akuje kuja tutoe ushuhuda kuja. Na kabla haijaisha tunadili nayo hapa. Haijui uko.